Wanahabari kwenye mkutano wa awali kuelekea katika mechi ya mashindano ya kufuzu kombe la dunia, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya kesho ya tarehe 4 mwezi Disemba, ambako Tanzanite watakuwa wenyeji wakiwakaribisha Burundi. Mbele yenu hapa ninaye kocha Bakari Shime, kocha wa Tanzanite, lakini pia yuko Captain Irene Kisisa. Tutazungumza na kocha tuweze kufahamu maandalizi yake, jinsi ambavyo amejipanga kuelekea katika mchezo. Kocha, karibu.
Asante sana.
Yes. Zungumza na wanahabari, wanataka kufahamu jinsi gani ambavyo mmejiandaa kuelekea katika mchezo wenu wa kesho.
Shikamooni. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi sote kuwa hapa kwenye kikao hichi cha kuelekea mechi yetu ya kesho dhidi ya Burundi. Lakini la pili nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha Burundi, Tanzania kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa upande wa maandalizi yetu tumejiandaa vizuri, lakini sisi kama technical staff mara zote tunategemea mchezo mgumu na tunafanya maandalizi kwa ajili ya kuhakikisha mchezo unakuwa mrahisi. Lakini wakati wote kabla mchezo hujaanza matarajio ni kwenda kukutana na mchezo mgumu whether mwanzo au mwishoni. Kwa hiyo mechi inaweza ikawa rahisi ama ikawa ngumu zaidi ya vile ambavyo umetarajia. Kwa hiyo kama hali ndio iko hivyo, maana yake tumejiandaa kikamilifu tukiamini kwamba Burundi wana timu nzuri. Tumeshinda nao mara kadhaa na muda si mrefu tumecheza nao nchini Uganda. Wameona mapungufu ya kwetu, wameyafanyia kazi. Na sisi tumeona mapungufu yao, tumeyafanyia kazi. Kwa mechi hii inaweza kuwa ngumu zaidi ya mechi ambayo tumecheza siku chache zilizopita kule nchini Uganda. Lakini yote kwa yote tuko katika ardhi ya nyumbani, tunapaswa kuipigania bendera yetu na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo huu.
Sawa, naruhusu maswali kwa coach. Karibu.
Kuna vitu vingine huwezi kukitambua kabla mpaka kitokee. Na mpira si mchezo wa historia. Tumeshinda mfululizo, tumeshinda vikombe, lakini ikatokea tumepoteza mchezo. Kwa hiyo inapotokea wachezaji wanapata fundisho, technical staff wanapata sehemu ya kuanzia, na kikubwa kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunajiandaa vizuri na kushinda mashindano. Kwa hiyo mechi ya mwisho dhidi ya Namibia hatukufanya vizuri, tumepoteza mchezo, lakini inawezekana ikawa ni alama nzuri kwetu sisi hapa kuamka pale ambapo tumeona. Kwa hiyo inawezekana wachezaji walibweteka, inawezekana viongozi tulibweteka, inawezekana hatukuwa katika sura nzuri, lakini pia kuna uwezekano pia kulikuwa na matatizo mengine ambayo yalipelekea timu kutokuperform vizuri. Sasa sio kila matatizo ambayo huwa yanazungumzwa nje, lakini kimsingi ni kwamba kwa sasa hivi tunaamini kwamba Tanzanite wako vizuri na wameona yaliyotokea kwenye Twiga Stars na watafanya vizuri kuhakikisha kwamba yale ambayo yametokea dada zao yasitokee kwenye mechi hii. Wapo wachezaji ambao hatutaweza kuwatumia kwa sababu mbalimbali, lakini hii ni timu ya taifa, tuna wigo mpana. Kumpata Kasonga ambaye yuko nje ya nchi na taratibu za safari zimekuwa ngumu kidogo kumfanya arejee hapa. Lakini Mwamvua na yeye amekwenda katika mafunzo ya kijeshi, bado tunapambana kuhakikisha kwamba anapatikana kwenye mchezo wetu, lakini vinginevyo waliobakia wanaweza kufanya kazi vizuri, na timu yetu imekuwa haina mtu mmoja mara kwa mara, especially timu yetu ya Tanzanite kwa sababu ni timu ya development. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao tunaamini wanaweza wakacheza hizo nafasi na matokeo mazuri yakaja upande wetu. Mimi kwa wadau niseme kwamba kikubwa ni support kwa wachezaji wao. Nini maana ya mechi ya nyumbani na ugenini? Tunapokuwa nyumbani tunategemea kupata full support kutoka kwa mashabiki wetu. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi kuja kuwasupport wasichana hawa, wanacheza kwa niaba yao, na naamini mwisho wa siku matokeo mazuri kuja kwenye upande wao, lakini na wao nao pia katika safari hii ya Tanzanite kutafutana kucheza kombe la dunia, wawe sehemu ya historia kwamba walishiriki kwenye kuchangia safari ya timu kupata matokeo mazuri na hatimaye kufanikiwa.
Asante.